Karibu sana mpenzi msikilizaji katika sehemu hii hapa ya 9 ya msimu wa kwanza wa simulizi yetu nzuri yaitwayo Safari ya Fukara Kuelekea Ikulu kwa Rais. Mtunzi wa simulizi akiwa ni Amani Kigoe na mimi nikiwa director wenu kutokea hapa Simulizi Mix. Na katika sehemu ya 8 tulishia pale ambapo ilionekana kwamba rais wa nchi ya Kigoland alikuwa amepoteza maisha, na hii ni baada ya daktari wake kuweza kumchoma sindano yenye sumu na baadaye kuamua kumchapa risasi ya kichwa akiwa kafunikwa ndani ya shuka ambalo lilikuwa limemfunika mpaka kichwani. Je, ni rais kweli alikuwa amepoteza maisha ama kuna mchezo ulikuwa umechezwa? Alionekana Danka kuweza kumdhibiti yule daktari na mwisho wa siku akajichoma sindano yenye sumu na kufa kabisa. Kilichoendelea basi utakijua ndani ya sehemu hapa ya 9 msimu wa kwanza, na mwisho wa msimu wa kwanza itakuwa ni katika sehemu ya 10. Tutakuwa na msimu wa pili pia unaopata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini ndani ya S Mix Up msimu wa pili unapatikana sasa hivi mpaka mwisho kabisa, haina kusubiri hiyo. Basi ungana nami katika sehemu hapa ya 9 kujua nini kiliendelea ndani ya safari ya fukara kuelekea Ikulu kwa rais, ama ukipenda iite siri ndani ya Ikulu. Kumekucha ndani ya nchi ya Kigoland, wananchi bado walikuwa hawajui kinachoendelea ndani ya nchi na kilichomkuta rais wao kipenzi. Watu wakawa wanafanya kazi kimya kimya tu, na wengi walionekanika kuhangaika sana kwa ajili ya kuokoa uhai wa rais ili mambo yakae sawa tu, na huku upande wa pili walikuwa wakipambana ili kuhakikisha kwamba rais anakufa na kutangaza madaraka kwa mtu mwingine ambaye ndiye alikuwa makamu wa rais, na wakati huo alikuwa ameshafungiwa kwenye chumba cha siri kabisa ndani ya Ikulu. Wakati huko Danka akijaribu kusawazisha mambo na kuendelea kuficha tu siri ya kuhusu kupigwa risasi kwa rais, huku upande wa pili ilionekana ni gari mbovu mbovu tu ambayo ilikuwa inatumiwaga na akina Sam ikikamata njia kuelekea kwenye nyumba ya Danka ambayo ilikuwa iko mafichoni katikati ya msitu, na huko nyuma yake ilionekanika kama ilikuwa inafukuzwa na gari za serikali. Dereva mwenyewe alikuwa ni chizi Sarehe, na wakati hapo hapo wenzake walikuwa wanakwenda kwenye ule msitu ambako ndiko alikokuwa ameuawa Godi. Kumbe wakati Gideon anajisaidia na Godi alikuwa anaonekana kuchezea simu, kumbe alikuwa anachati na akina Benson na kuwapa taarifa ya kwamba ana wasiwasi na mtu ambaye alikuwa amembeba. Hebu naomba muwahi kuja kwenye msitu wa hifadhi, kuna mtu nimembeba hapa simuelewi kabisa. Ujumbe alikuwa ameutuma Godi kwenda kwa Benson na ndio uliokuwa unasomeka hivyo. Wanaume walikuwa wako juu ya pikipiki ya mamake Benson na walikuwa wakinyuka gia mpaka ikawa inalalamika, utasema kwamba injini yake muda wote ule inaweza ikapasuka ama ikachemka. Walifanikiwa kuingia kwenye ule msitu, na walipoweza kuingia katikati kabisa walijikuta wanakaribishwa na moto wa kama vile kuna kitu kilikuwa kimechomwa. Walipozidi kusogea wakaja kugundua kwamba pikipiki ilikuwa ikiteketea kwa moto. Walifunga breki na kushuka huku wakiwa wanaangaza kila kona na kuita kwa jina la God, lakini hawakufanikiwa kuona mtu wala mwili wake. Hebu ngoja kwanza, alisikika Sam akiwa anazungumza huku akiwa anamtaka Benson asimame. Walisimama wote kwa muda huku wakiwa wanatega sikio kwa umakini kabisa, na ndipo walipoweza kusikia kama kuna watu walikuwa wanawasha magari hivi na wanataka kukimbia. Haraka walichomoa silaha zao na kuanza kwenda huko huko waliko kunasikika hizo sauti za kwa ajili ya kwenda kuona kinachoendelea. Kila walipokuwa wanazidi kwenda mbele ndipo walipokuwa wanakuwa wanazidi kukutana damdamu zikiwa zimetapakaa tu kwenye majani ya miti. Hawa washenzi wamemfanya nini Godi? Benson aliuliza huku akiwa anaonekanika kabisa kwamba usoni mwake alikuwa na hasira zilikuwa zimeshampanda kisawasawa. Hebu twende tutajua tu mbele kwa mbele huko. Sam alijibu huku akiwa anakimbia kwenda alikokuwa amesikia hizo sauti. Walikimbia na kujikuta wakitokea upande wa pili wa barabara nyingine kabisa na ukuta gari zikiwa ndio zinamalizikia, huku mwili wa Godi ukiwa umetupa barabarani kwa kuhofia kukutwa, na wakaamua tu kuutupa. Kwanza walipoweza kuona zile gari mbili zikitokomea msituni, walijikuta wote wakishikwa na hasira kweli kweli, na walipokuja kuthibitisha kwamba ni mwili wa Godi wakajikuta wakitulia kimya, huku macho yao yakiwa yanatazama kule chini. Siwezi kukubali, Benson alizungumza huku akiwa anataka kuondoka. Unataka kwenda wapi wewe? Samu alimtuliza mwenzake maana alionekanika kama amechanganyikiwa kabisa. Walitulia huku wakiwa wanautazama mwili wa Godi bila kujua wanatakiwa kufanya nini, maana walikuwa wako wote wawili kama wamechanganyikiwa hivi kabisa, yani kwa kile walichokuwa wanakiona mbele yao. Sasa wakati wakiwa wametulia pale wakiutazama ule mwili, mara wakaonekana askari wakizunguka zunguka tu, na walipotazama kwa umakini wakaja kugundua ya kwamba alikuwa ni Inspector Anna ambaye ndio alikuwa ameongoza askari wale waliokuwa wamefika maeneo yale. He, wewe tena? Inspector Anna aliuliza huku akiwa anamtazama Benson kwa mshangao sana. Hakuna aliyetaka kujibu, alitulia huku polisi wakiwa wanawafunga pingu akina Benson na wengine wakifanya uchunguzi wa ile maiti, na kibaya zaidi walikuwa wamekutwa na silaha na walikuwa wanazimiliki kinyume na sheria, maana walikuwa hawana vibali vya kumiliki silaha za moto kama zile.
Walichukuliwa na kwenda kuingizwa kwenye gari la polisi na mwili wa Godi ulibebwa kwenye gari la polisi na kuondoka kwenye lile eneo la tukio, huku kila mmoja kati ya Benson na Sam wakionekanika wamechukia kweli kweli. Wale vinyago wa siri wameshakamatwa na polisi. Kwa hiyo huku nje njiani yetu nyeupe, alisikika mlinzi mmoja aliyekuwa anazungumza na Gideon kwa kutumia simu. Sawa, kazi nzuri sana, Gideon alijibu kwa anashuka kwenye gari yake na kwenda kwenye duka moja hivi kubwa, kisha akaingia. Alipoingia tu kwenye lile duka alikutana na mzee mmoja ambaye alikuwa amekaa kwenye kiti cha pembeni hivi kama keshia hivi, huku akiwa anavuta kiko chake ambacho kinatoa moshi taratibu kabisa. Alipomfikia alimpatia mkono akapeana ishara fulani hivyo alizokuwa anazijua wao. Kisha yule mzee akanyanyuka na kumtaka Gideon amfuate nyuma ili wakazungumze vizuri. Gideon hakuwa na jinsi, ikabidi tu amfuate yule mzee huku akiwa anajiamini sana usoni, japo alionekanika kutazama kila sehemu ili kujiridhisha na usalama wake. Walipofika ndani kwenye chumba kimoja cha siri, wakaonekana watu wengi wakiwa wamekaa wakimsubiri Gideon afike ili waendelee kikao chao. Walikuwa ndio wale matajiri wa nchi ya Kigoland, akiwemo mpaka yule mzee ambaye tuliweza kumuona mwanzoni akiwa kama ndio rais wa kwanza kabisa wa nchi, na yeye akiwa amekaa tena kama mwenyekiti wa hicho kikao. Watu walikuwa wako makini na kazi zao bwana, na ndio maana walikuwa hawataki hata utani hata kidogo. Gideon alifika kinyenyekevu kabisa na kukaa kwenye kiti chake akawa kama anawasikiliza wale watu ambao walikuwa wamewakuta mle ndani ya kile chumba. Kikao kikaendelea na walichokuwa wanajadili pale ni kuhusiana na kwamba jamaa wamezuia mtu asiingie wala kutoka Ikulu, na walikuwa wana uhakika ya kwamba rais ameshauawa. Sasa walichokuwa wanakitaka wao ilikuwa ni kwamba kwa nini makamu wa rais amezuiliwa ndani ya Ikulu, alafu hapo hapo hawataki mtu yoyote kuingia ndani? Haiwezekani hiyo. Haiwezekani hivyo. Na kwa nini sasa, na kwa nini hivyo kwanza? Mnataka kusema kwamba wale watu wachache wametuzidi akili sisi watu wengi ambao tumeshikilia kila kitu? Alisikika mzee Pondatope akizungumza kwa hasira sana. Hilo analozungumza ndugu mwenyekiti ni jambo la maana sana, kwa sababu hata mkuu wa majeshi yuko hapa. Sijajua ana maamuzi gani mpaka sasa hivi. Labda angetueleza tu yeye mwenyewe. Mwenyekiti wa kile kikao alidakia huku akiwa anamtazama mkuu wa majeshi. Nadhani kila kitu nimeshakiweka sawa, kilichobaki hapa ni kusubiri tu amri yenu tu ili niende kuwasambaratisha. Mkuu wa majeshi alizungumza huku akiwa anamtazama mwenyekiti wa kile kikao. Hapa hakuna cha kusubiri amri. We nenda kawatwange tu mule mule Ikulu. Wale wanaolinda mle wote si wako chini yako wewe. Tena muda huu rais ambaye ndiye amiri jeshi mkuu hayupo, wewe ndiye ambaye unayetakiwa kushika nchi. Mwenyekiti maneno aliendelea kumtoka tu. Mkuu wa majeshi ilimbidi asimame na kutoka zake nje kwenda Ikulu kuwatandika wakina Leila. Walionekanika kuleta mgomo kwa kumshikilia makamu wa rais na baadhi ya walinzi ambao walionekanika wako kinyume na wao. Alafu kama huyu binti Leila, ujue kwamba tulimuweka pale ndani kwa ajili tu ya kuweza kufanya kazi yetu. Alisikika Mr. Kandi ambaye ndiye babake na Keri. Unajua mimi huwaga simuelewi kabisa yule binti. Alisikika tajiri mwingine akiwa anazungumza upande wa pili. Safari hii hatakiwi kabisa kuacha salama na yeye. Yaani kama kuna uwezekano wa kupotezwa basi naye afanywe hivyo hivyo kama alivyofanywa huyo rais aliyekwenda kinyume na kile tulichokuwa tumemtuma kule Ikulu. Alisikika mwenyekiti mzee Pondatope. Wale wote ni vibaraka wa rais pamoja na Danka. Gideon alidakia. Huyo Danka ni mtu mdogo sana. Na watu waliokuwa wanatumiza vichwa hao panya wadogo wadogo ambao leo hii wamekamatwa na polisi na ndio walikuwa kama ngao yake. Mr. Kandi alichangia. Kwani wale vijana wanahusika nini na Danka? Pondatope aliuliza. Kuna mahusiano yapo baina yake na wale vijana, maana nimeona kabisa kuna kesi nyingi anawatetea na kusimama mbele yao. Kandi aliendelea kumsiribia tu mwenzake kunguni. Sawa, hilo limeisha na kila mmoja aende akafanye kile tulichokijadiliana leo hii, sawa? Mwenyekiti alifunga kikao na kila mmoja akaanza kuondoka kuelekea kwenye usafiri wake. Akaonekana Gideon akizungumza na mzee Pondatope aliyekuwa anakwenda kwenye gari yake huku akiwa anatumia ile fimbo yake ya gharama kweli kweli. Nahitaji mke wa rais atoke Ikulu ili mambo yetu yawe mepesi zaidi. Sawa mzee. Gideon aliitikia huku akiwa anaondoka zake kwenda kupanda kwenye gari yake aliyokuwa amekuja nayo. Nyumbani kwa Danka ambako ndiko kwenye nyumba ya asili alionekanika mheshimiwa rais anashushwa na alikuwa ameshapata nafuu huku akiwa amefungwa bandage kichwani. Walimuingiza ndani ya nyumba ya Danka kisha ulinzi ukawekwa kwenye ile nyumba kwa nje, na hata zile gari nyeusi za serikali zilizokuwa zikifukuza ile gari ambayo ilikuwa inaendeshwa na Sarehe ilikuwa ni kama ulinzi tu, maana rais alikuwa amebebwa kwenye ile gari. Na walifanya hivyo baada ya mzee Faridi kupewa habari ya kwamba mchukue mwanae na gari yake ile anayoitumiaga waende wakambadili rais kwenye ile gari ambayo ilikuwa imetoka Ikulu ili wapoteze maadui zao waliokuwa wanataka kumuua. Kwa hiyo walifanikiwa kwa kuiweka maiti kwenye ile gari ambayo ilikuwa imetoka Ikulu bila yule dokta wa rais kuweza kujua.
Kisha wakamtaka aende na maiti ambayo yeye alikuwa akijua kwamba ni rais hadi hospitali ya usalama wa taifa. Kwa hiyo alipotaka hata kumua akijua kwamba ni rais, alikuwa anaiua maiti ya mtu ambaye alikuwa ni kama ni mtego tu. Kumbe rais alikuwa ameshapelekwa nyumbani kwa Danka tena kwa siri kubwa sana bila ya watu kujua. Wakati huo ndio ambapo alikuwa anaingizwa kwenye chumba maalum kabisa cha kupumzikia, huku dokta mwingine akiwa anaendelea kumpatia tu matibabu na kuendelea kumfanyia vipimo vya kina. Unaambiwa hawa majamaa wanajiita watu kutoka familia za kimasikini. Walikuwa wamejipanga kweli kweli, maana walikuwa wana watu wao tu katika kila sekta. Wapi uende alafu wakose. Yaani kwenye afya walikuwepo wa kutosha tu. Kwenye jeshi ndo kama hivyo, walikuwa na mmiliki mkuu wa majeshi ambaye mpaka sasa hivi hatujajua kwa nini yuko kule kwa wale wazee wenye pesa zao. Ukienda kwenye masuala ya pesa huko benki kuu walikuwa wameshamweka mtu wao kama katibu tu mkuu wa benki, ile benki kuu, na alikuwa akifanya kazi kweli kweli ya kuweka pesa kwa ajili tu ya kudhamini harakati zao tu za kupambana na hao matajiri ambao walikuwa hapo kwenye madaraka. Wakiwa wanaendelea kufanya utaratibu wa kumtibia rais huko nje, akaonekanika Danka akiingia kwenye ile nyumba tena akiwa anatumia gari ambayo ilikuwa haitambuliki kabisa na watu. Wakati anashuka kwenye gari, mara simu yake ilionekanika kuita, na alipotazama akaja kugundua kwamba alikuwa ni Inspector Anna. Haraka sana alipokea akiwa yupo kama mwenye mshangao sana hivi, kwa maana walikuwa walishamalizana kila kitu na yeye kuhusiana na kesi ya Sara pamoja na Mariam. Yes, niambie Inspector, alisikika Danka akizungumza baada ya kupokea simu. Mambo yameshakuwa mambo kwa ise. Una maana gani tena? Vijana wako wakina nani tena hao? Si huyu Samu na huyu hapa aliyetoka hapa juzi tu Benson. Ha? Danka alibaki kushangaa tu, maana alishamwambiaga mwanae ya kwamba asije kwenda mjini. Tunafanyaje maana wanakabiliwa na tuhuma za mauaji? Mauaji? Mauaji ya nani tena? Danka aliuliza kwa mshangao, maana ilikuwa ni kama kesi nzito tena kwa wale watoto. Wamemuua kijana mmoja hivi ambaye ni dereva bodaboda. Hapana, nishamfahamu huyo kijana. Hebu kuja kwanza, kuna mtu atakuja kuzungumza na wewe. Danka alikata simu na kwenda ndani. Kuna nini tena Baba Vero? Mke wake alimuuliza mumewe huku akiwa anasimama mlangoni. Huyo mtoto wako huyo ametoka hapa na amekwenda mjini. Alizungumza kwa sauti ya chini huku akiwa anamtazama mkewe. Jamani jamani, huyu mtoto mbona hasikii hivi lakini? Usijali mke wangu. Hebu nenda kapumzike ndani, kuna mtu hapa anamwagiza kwenda kulishughulikia hilo swala. Huku akiachana na mkewe na kwenda ndani alikokuwa anatibiwa rais. Wakati Danka akiwa anatembea kwa hatua za haraka haraka kwenda kwenye kile chumba alichohifadhiwa rais, alichomoa tena simu yake na kumpigia Mamwaju. Yes mkuu. Alisikia Mamwaju akiwa anaitikia. Hebu nenda kituo cha polisi kamsikilize Inspector Anna na wahitaji au vijana, maana muda wao wa kuweza kutumika umeshafika. Kisha mwanaume alikata simu. Alisukuma ule mlango wa kuingilia chumbani na kuchungulia, kisha akataka kurudi nje baada ya kuwakuta madaktari wakiendelea kumtibia. Unaweza kuingia tu maana ndo anamalizia hapa, alisikika rais akizungumza. Taratibu Danka alisukuma mlango na kuingia ndani huku akiwa ni mwenye utulivu mkubwa, kisha akaenda kusimama pembeni ya kitanda huku macho yakiwa hapo kwa mheshimiwa rais ambaye alikuwa akimtazama usoni na kumuonesha hali ya tabasamu. Kama tayari mnaweza kwenda tu kutusubiria nje nizungumze na mtu wangu. Rais alizungumza huku akiwataka wale waliokuwa wanamhudumia watoke nje. Wale madaktari walianza kutoka nje huku wakiwa wamekamata vifaa vyao na kumwacha rais akiwa na Danka wakitazamana. Vipi, kila kitu kimekwenda sawa? Rais aliuliza. Ndio, kila kitu kiko sawa na nadhani kwamba mpaka kufikia kesho asubuhi tutakuwa tumeshawajua wote. Danka alijibu. Niko sawa na majibu ya daktari anasema kwamba sijadhurika sana, jeraha la nje tu kwenye kichwa hapa. Kwa hiyo unataka kusema kwamba unaweza kurudi mapema? Kwa nini hapana? Hakuna kulaza damu. Lakini mheshimiwa, ungetakiwa upumzike vya kutosha. Hapana, kikubwa ni kuwajua na kuwapukutisha wote na matabaka walionacho na wasiokuwa nacho. Wakati wanaendelea kuzungumza, mara mlango ukasukuma, kisha akaingia Vai akiongozana na Emmanuel sambamba na Sarehe ambaye ndio mtoto wa mzee Faridi. Waliingia na kwenda kusimama pembeni ya kitanda alichokuwa amelazwa rais, huku akiwa wanyonge sana kwa kuhofia hali ya mpendwa wao. Niko sawa tu, na kwa kudhihirisha hilo kesho asubuhi itakuwa tuko Ikulu. Lakini baba, kwa nini usiwaondoe watu wote ambao unaona kabisa kwamba hawako pamoja na wewe? Emmanuel alimuuliza baba yake. Emmanuel mwanangu, hii vita ni kama vita tu, basi unatakiwa kupambana kwa kutumia akili kubwa sana. Ukisema uondoe kwa haraka haraka bila sababu ya msingi, huwezi kabisa ukadumu kwenye cheo cha urais. Kwa hiyo unatakiwa kutumia akili nyingi tena sana sana, kwa kutumia tu ujinga wao wenyewe, ndio na wewe unaenda kuwahukumia humo humo. Kwa hiyo unataka kusema kwamba hata mama na yeye hayuko pamoja na wewe? Sina maana hiyo, na huwezi kujua moyo wa mtu.
Hivi unajua kama mimi naweza nikakuonea huruma tu wewe lakini nisiwe na wewe, na siku nikaja kukuua kwa huruma yangu? Emmanuel aliposikia kauli hiyo kutoka kwa babake alijikuta akiwa anatazama chini na kuwa kama vile anafikiria kitu. Baada ya kufikiria kwa muda alinyanyua uso wake na kumtazama babake huku akiwa anadondosha chozi machoni mwake. Nimekuelewa baba, Emmanuel alijibu akimshika mkono baba yake. Asante sana kwa kunielewa. Sasa unatakiwa kupambana na kesho tunarudi Ikulu kuendeleza mapambano. Nadhani ushajua kwa nini nilikusomesha nje ya nchi. Ndio baba. Sawa, vizuri sana. Danka, hebu mpigie simu mkuu wa majeshi mwambie kwamba kila kitu tayari. Rais alizungumza akiwa anamgeukia Danka. Sawa mkuu. Huku mwanaume akichomoa simu yake na kumpigia mkuu wa majeshi. Mkuu, kila kitu kiko sawa tu, unaweza kaendelea. Akasikika Danka akizungumza. Sawa, niko njiani kwenda kukamilisha hilo swala. Alisikika mkuu wa majeshi akizungumza huku akiwa yupo kwenye gari kuelekea Ikulu. Haraka Danka alikata simu na kubaki akimtizama rais na kuwa kama vile kuna jambo bado lilikuwa haliko sawa. Vipi, kuna jambo jingine? Rais aliuliza. Ndio mkuu. Jambo gani tena hilo? Wale vijana wamekamatwa tena polisi kwa kesi ya mauaji. Kwanza kila mtu alishtuka, sio rais tu, Vai na hata yule Sale pia. Kwa nini sasa? Na una uhakika kwamba wao ndio wamehusika? Hapana, sina uhakika kwa sababu aliyeuawa ni rafiki yao tu kabisa na ni ngumu sana kwao kuweza kufanya kitu kama hicho. Unahisi kwamba nani aliyefanya hivyo? Gideon. Na ndio maana nilikuwa nakataa yule jamaa asitoke Ikulu. Kwa kipindi hiki nadhani kwamba hata yeye angelikuwa amebanwa tu ndani ya Ikulu tu, huku nje mambo yangelikuwa yanakwenda vizuri kabisa. Okay, nimekuelewa sio kuna maanisha kitu gani. Na umeamua vipi kuhusiana na hao vijana? Nimemtuma Mumwaju. Utafanikiwa? Bila shaka. Sawa, waambie basi watu wote waliokuwepo hapa kwamba usiku wa leo tunarudi Ikulu kwa siri kubwa sana. Sawa mkuu. Huku Danka akiwapa ishara wenzake watoke nje. Wote wakatoka nje na kumfuata Danka huku Sare akiwa yuko pembeni ya babake mdogo ambaye alikuwa anazungumza. Kwa nini kumwambia kaka kwamba siende mjini? Lakini kuna issue gani ambayo mnaifanya ambayo mimi sifahamu? Hakuna kitu baba. Nisikize nikwambie. Nyie bado ni watoto wadogo sana na hamjui kwenye makuzi yenu mpaka hapa mlipofikia mmepitia mambo mangapi. Sio wazazi wenu ndio ambao tunajua, na ndio maana tunawaambia kabisa kila siku mfuate tunachokuwa tunawaeleza. Tuna maana yetu tu, ila mnaonekana kabisa kama ni wakaidi sana nyie. Sisi tunahangaika kutengeneza huku nyie mnaenda kuharibu kule. Kwani kuna nini kimetokea? Wenzako huko wako mikononi mwa polisi kwa kesi ya mauaji ya Godi. Godi? Ndio, unajifanya hujui kama ameuawa. Sifahamu chochote kwa sababu mimi niliachana nao tu mjini na wao wakawa wanasema kwamba wanakwenda kumsaidia Godi ametekwa na mtu asiyejulikana, na mimi ndipo nikawa nimepigiwa simu na baba akidai kwamba umemwambia kwamba niende na gari kwenye makutano ili nimchukue, na hakuniambia kama nilikuwa nakwenda kumchukua rais, ndio maana nilikuwa nimeenda na ile gari bovu. Sasa nakwambia hivi, wenzako wakija hapa hakikisha kwamba hawatoki mpaka nitakapo nimefika. Wote watatu nataka niwakute hapa, sijui umenielewa? Ndio. Huku Danka akiondoka zake kwenda kuwapatia taarifa wafanyakazi wengine ambao walikuwa wako nje wakiendeleza ulinzi wa eneo lile. Mkuu, alisikika mlinzi wa getini akizungumza na Leila ambaye alikuwa yuko ndani. Ndio. Mkuu wa majeshi yuko hapa nje. Mfungulie. Leila alijibu kwa kuendelea kutazama tu ule msafara wa mkuu wa majeshi. Watu wako getini na mkuu wa majeshi aliingia na walinzi wote akaonekana kabisa kumshushia saluti moja ya kumpa heshima kama ilivyo kawaida. Alikwenda moja kwa moja hadi kwenye mlango wa kuingilia Ikulu na kuanza kukaguliwa, lakini ulikuwa ni ukaguzi wa kurashia rashia tu, kisha akaingia ndani na moja kwa moja akaenda kukutana na Leila. Ndio, mmefanya ujinga gani huo? Alifoka mpaka Leila mwenyewe akaonekana kutetemeka. Mkuu, sitaki kujitetea. Naomba mnipeleke mlipomfungia makamu wa rais. Leila hakutaka kuleta ubishi, alianza kuondoka zake tu kwenda kwenye chumba alichokuwa amefungiwa makamu wa rais, kisha akawaamuru wale walinzi waliokuwa wamesimama mlangoni wamfungulie mkuu wa majeshi. Mlango ulifunguliwa na akaonekana makamu wa rais akiwa anashtuka na kumtazama mkuu wa majeshi. Kwanza hilo na kukutanisha macho yao pale pale, mkuu wa majeshi akaangusha saluti kali kweli kweli kamavu na kumtaka atoke kwenye kile chumba. Asa nyie mbwa mlio kama mnanifungia humo mtajuta kenge nyie. Makamu wa rais alizungumza huku akiwa anajitengeneza suti yake. Lakini mkuu si... Leila alitaka kuzungumza kitu lakini alikatishwa na mkuu wa majeshi. Nimesema hivi, sihitaji kusikia sauti yako. Naomba wote mliowafungia mwafungueni na kuacha huru. Leila alibaki ametulia tu na kumshangaa mkuu wa majeshi, maana walionekana kama vile amekwenda kinyume na walivyokubaliana. Walianza kuwafungulia watu toka wamewaziwa kwenye vyumba vya selo za Ikulu. Yaani kasheshe ilikuja pale alipotakiwa kuachiwa mke wa rais. Raila alikuja juu na kukataa kutii amri ya mkuu wa majeshi kwa sababu mke wa rais alikuwa Anamtumikia adhabu yake kwa kosa la kumjeruhi rais. Hebu naomba usirudie tena ili swala lako la kukaidi amri zangu. Halafu hebu fungueni mawasiliano yote hapa ya Ikulu na naomba muwaruhusu watu kuingia na kutoka, kwa sababu mpaka sasa hivi rais naye atakayeweza kuongoza nchi kwa muda, na kesho asubuhi na mapema ataapishwa hapa. Mkuu wa majeshi alipomaliza kuzungumza akaondoka zake kwenda kuandaa mazingira ya kuapishwa kwa makamu wa rais. Ikulu ilikuwa imechafuka, lakini alipoachiwa sasa kidudu mtu mke wa rais alitoa amri ya Raila kukamatwa na kwenda kufungiwa kwenye ile ile chumba ambacho alikuwa amefungiwa yeye, huku akimtandika makonde ya uso kwa hasira kweli kweli kama kulipiza hivi. Watu sasa walikuwa wamepindua meza kibabe, na kila alionekana kuwasurubu wale watu waliokuwa wanaonekana kwenye timu ya matajiri basi walipata tabu sana. Ama unaweza kusema kwamba aliwakuta mambo kama wasemavyo wadada wa mjini wa siku hizi. Watu walianza kupata tabu ndani ya Ikulu na kuto kutamani kuendelea kuwemo humo, na wakina Faridi, wakina Vero walijikuta wakijuta tu kwa muda ule ambao mke wa rais alikuwa ameachiwa huru. Kwa wao wenyewe vichwani mwao walikuwa wanajua kabisa rais ameshakufa kupigwa risasi na dokta wake. Kumbe huko kuna watu walikuwa wamecheza akili kubwa kweli kweli kuwazidi wao. Hapo ndipo unapoambiwa akili ndogo haiwezi kabisa kutawala akili kubwa. Ngoja ucheki mchezo uliochezwa hapa. Lakini mara ngapi kuachia watu? Inspekta Anna aliuliza huku akiwa anatoka kwenye chumba alichokuwa amefungiwa kina Benson. Lakini ni agizo kutoka kwa mheshimiwa. Mamwaju alizungumza huku akiwa amesimama mbele ya Anna. Anna alitulia tu huku akiwa anamtizama Mamwaju kwa hasira kweli kweli, maana alijua tu hana cha kufanya zaidi tu ya kuachia kina Benson. Maana alishapewa historia ya Benson, ikambidi tu amrushie funguo askari mwingine ili akawafungulia, alafu yeye akaondoka zake bila kuzungumza na yeyote. Wakina Samu walifunguliwa kisha wakachukuliwa na Mamwaju. Walipotoka nje walichukua pikipiki yao, lakini Mamwaju alikataa kabisa na kuchukua taksi huku pikipiki yake akimpatia kijana mwingine ambaye alikwenda naye tu kwenye kile kituo. Sasa tunakwenda wapi? Benson alimuuliza mama yake. Usiniulize maswali tu, maana nilivyo na hasira hapa na wewe naweza hata nikakutandika ngumi moja tu ya koromeo alafu niende nikauzie jela mimi hapa. Mama mtu alizungumza huku akiwa amekaa mbele, huku wanaye wakiwa wamekaa nyuma wakiwa wanamtizama kwa macho ya udadisi sana. Gari iliwashwa na safari ya kuelekea kwenye nyumba ya Danka ilianza, maana ndiko alikoambiwa kwamba anatakiwa kuwapeleka huko kwa ajili ya kwenda kufichwa huko kwa ajili ya kazi maalum kabisa, kazi ambayo hakuna aliyejua, anayejua ni Danka tu, alisisitiza sana, na ndio muda wa kuweza kuwatumia umefika. Kila kitu kiwekwe mara pake, na siku ya kesho ndo siku rasmi tutakapoweza kuwatangazia wananchi kifo cha rais. Alisikika mkuu wa majeshi akizungumza huku akiwa anaongozana na makamu wa rais. Sawa sawa, ila nataka hao vibaraka wake wote waondolewe hapa. Makamu akadakia, hapana. Kwa nini sasa? Hutaki kuondoa kwa haraka hivyo, na laiti kama ukifanya hivyo na nijua kabisa hutodumu kabisa kwenye uongozi wako. Mkuu wa majeshi alizungumza huku akiwa anamfungulia mlango makamu wa rais kwenda kuzungumza na wafanyakazi sambamba na walinzi wa ile ikulu. Ulikuwa ni ukumbi wa vikao kwenye ile ikulu na wafanyakazi wote waliokuwa wanaonekana kukaa kwa huzuni sana, na kila mmoja alikuwa akiwaza la kwake. Lakini wengi wao walionekana kusikitishwa sana juu ya hali ya rais, na hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anajua maendeleo ya rais huko aliko. Kuanzia leo, jadi muda huu hapa ninapozungumza, naomba kila mmoja ajue uongozi upo mikononi mwangu mpaka pale utaratibu mwingine utakapokuwa umetangazwa. Sasa kama ndivyo ilivyo, naomba kila mmoja akubaliane na kila kitu nitakachokuwa nakizungumza. Kila mtu alitulia na wote siku hiyo walikuwa wamekaa tu kwenye viti vyao wakiwa wanamsikiliza huyo makamu wa rais ili kujua anataka kuzungumza kitu gani. Sasa kama unavyoona, kama unaona hauko tayari kabisa kuendana na mimi ama uwezi kabisa kuendana na mimi, basi hufai kabisa ukaa kwenye hivyo viti mlivyokalia mbele yangu mimi. Ila kama wewe uko pamoja na mimi, basi utakaa kwenye kiti na kunisikiliza. Na hata kabla hajamaliza kuzungumza, mara watu wakasimama kwenye viti vyao tu na kubaki watu wachache sana. Wengi walionekana kuto kumuunga mkono kabisa na wengine wengi wakaondoka kwenye ule ukumbi. Unaambiwa hadi baadhi ya walinzi walisimama, lakini wao kwa kuondoka walisimama tu kwenye viti vyao na kusimama pembeni kuashiria kwamba hawako pamoja na yeye. Katika hii nchi ya Kigorandi wenyewe walikuwa wana utamaduni zao tu kwamba kama kuna mtu ambaye anazungumza mbele yako, basi ili kuonesha kwamba uko pamoja naye unatakiwa ukae chini ama kwenye kiti. Ila kama hauko pamoja na yeye, basi unatakiwa kusimama kuonesha ya kwamba hukubaliani naye. Basi wale walinzi na wale wanajeshi walikuwa wamesimama bila hata kuondoka, walionyesha kabisa ya kwamba hawako pamoja na mkuu na makamu wa rais. Na hata wale ambao walikuwa wameondoka nje ya ule ukumbi walikuwa ni wafanyakazi wa vitengo vingine tu. Kamando hao karibia wote walikuwa hawataki hata kumsikia huyo makamu wa rais mwenyewe.
Sasa umo Ikulu si ataishi vipi kama mpaka wapishi na wahudumu wote wamuelewi? Maana itakuwa ni hatari kabisa kwake na kwa familia yake. Mlango wa chumba cha Sara ulifunguliwa na akaingia mama yake huku akiwa kama amechanganyikiwa hivi na kwenda kusimama mbele ya mtoto wake. Haraka Sara alinyanyuka kutoka kitandani na kwenda kumkumbatia mama yake huku akiwa kama ana huzuni ya ile kovu ambalo lilikuwa lipo kichwani mwake kuja karibu na uso wake. I'm sorry mom. For what? About daddy. Huku akifuta machozi na kumtazama mama yake usoni. Usijali, habari zake zimekwisha kabisa. Kilichobaki hapa ni kusikiliza utaratibu utakaofuata. Usitaki kuniambia kama mama hii kitu akija kuuma? Sara alimuuliza mama yake kwa mshangao sana. Shish. Kuna muda inabidi kabisa ukubaliane na kila kitu kinachotokea eh? Lakini sio kwenye hili mama. Yule si ni mume wako? Wakati Sara atamuuliza mama yake hizo habari, akaja mkuu wa majeshi na kumchukua Sara, lakini mama yake hakuwa tayari kufanya vile. Lakini mama yake, nipo hapa, kwani sasa kwa nini asiwe na mimi? Sorry madam, kwa usalama wake nadhani kwamba itakuwa ni vizuri kuwekwa kwenye chumba cha siri eh? Hapana. Hii ni amri kutoka kwa wakuu wa nchi. Kisha mkuu wa majeshi akatoka na Sara kwenda kwenye chumba cha siri. Chumba chenyewe alichokuwa amekwenda kufungiwa ni kile chumba alichokuwa amewekwa Leila na wakina Vero. Kwanza ile anaingizwa tu Sara alijikuta akishtuka na kumtazama mkuu wa majeshi. Alijiuliza kichwani, hivi ni kwa sababu za usalama ama yeye ameamua kutekwa tu na kwenda kufungiwa kwenye kile chumba? Wakati akiwa anajiuliza hivyo, mara mkuu wa majeshi akamsukuma na kwenda kuongea karibu kabisa na Leila. Leila alimdaka na kumtuliza akimhitaji atulie, asijali maana watatoka salama tu muda sio mrefu. Tutatokaje na ikulu wameishika hao watu wabaya? Sara kauliza. Ndio ujue kwamba kile ulichokuwa unakifanya matokeo yake ndo haya. Hapana, mimi sijasababisha haya yote. Unajua ni wapi aliko babako mpaka sasa hivi? Ama unajua ni wapi aliko kakako? Sara alishia kutikisa kichwa kwa sababu hakuwa anajua ni wapi walipo, lakini wale jamaa waliovamia ikulu walikuwa wanajua kwamba rais ameshauawa na dokta wake tu kwa kupigwa risasi. Na sisi tunajua kabisa ya kwamba rais yuko hai kabisa na yuko nyumbani kwa Danka, tena kwenye ile nyumba asili ambayo ilikuwa msituni. Usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Unatakiwa kuwa mpole sawa mama eh? Raila alimtuliza Sara huku watu wote kwenye ile chumba wakiwa wanamtegemea yeye peke yake. Sawa. Ilionekanika gari ya Danka ikipaki nje ya nyumba kakake Bwana Faridi na akiwa na Mariam. Alishuka Danka haraka haraka kuelekea ndani ya nyumba. Alifika akagonga mlango na shemeji akamfungulia kwa kimuuliza kulikoni, kwa sababu anaonekana kabisa kama ni mwenye wasiwasi mkubwa. Unatakiwa kuondoka hapa haraka iwezekanavyo. Danka alizungumza kwa akiwa anamtazama shemeji yake. Kuna nini tena? Hutaki kuuliza, chukua vitu vyako muhimu na ufunge nyumba tuondoke. Jamani, akiwa anarudi ndani kwenda kuchukua vitu vyake muhimu ili kusudi aondoke kama alivyokuwa ametakiwa na shemeji yake. Walikusanya vitu ambavyo waliona kabisa kwamba vina manufaa kisha wakatoka nje, na Bwana Danka alimsaidia shemeji yake kufunga milango ya nyumba mpaka alipohakikisha kwamba amefunga milango yote, ndipo alipoingia ndani ya gari. Mjini pamechafuka na hakuna mwanafamilia hata mmoja anayetakiwa kuwekwa hapa. Alisikika Danka akizungumza huku akiwa anageuza gari yake. Kwamba unataka kusema kwamba hali imeshakuwa mbaya sana? Ndio. Na wakija kugundua kama kuna njama inaendelea chini chini, basi nyie wanafamilia mtateseka sana. Lakini jamani, haya yote yanatoka wapi na wote si ni wamoja tu? Shemeji, wewe ndio unajua hilo, lakini wao hawajui hilo kwa sababu wanachokijua wao ni pesa ndugu zao na ndio mmoja wao. Kama huna pesa basi wewe sio miongoni mwao. Unadhani kwamba hiyo vita mtafanikiwa kuimaliza? Kama wote wa hali ya chini tukiamua kupambana na kuwa kitu kimoja, tutaimaliza vizuri tu. Shemeji mtu aliishia kuguna tu. Alionekana mwamba Benson akishuka kwenye ile taksi na kukimbilia ndani ya nyumba yao, huku nyuma akionekana mama yake akilipia na kumruhusu dereva taksi aondoke zake. Wakati wanaanza kuingia ndani yeye na Samu, mara yule kijana aliyekuwa amemkabidhi pikipiki naye ailete nyumbani alionekana kufika. Umefanya vizuri sana kijana wangu. Huku Mama Mwaju akitoa pesa na kumkabidhi yule kijana. Shukrani mama. Huku kijana akiondoka zake kwa miguu. Kwa hiyo inatakiwa kuingia ndani? Samu akauliza. Hapana, achana nayo, tunaondoka nayo. Wote tutatumia usafiri? Sam aliuliza kwa mshangao. Hapana, kuna gari ndani tutaitumia. Huku akisukuma geti ili kufungua lote. Wakati Mamwaju akiwa anahangaika kulifungua geti, ndipo Sam alipofanikiwa kuona gari ya Kelly ikiwa imepaki nje ya ile nyumba. Hapo ndipo alipokuja kupata jibu kwamba anaweza kaenea na mmoja akawa anaendesha pikipiki kwenda alipokuwa anatakiwa kwenda. Hata kabla jamaa hajakaa sawa, akaonekana Benson akitoka ndani kwa akibeba mwanae Kate na baadhi ya mabegi, na nyuma yake akiwa anafuatwa kwa ukaribu kabisa na Kerry aliyekuwa amebeba naye begi dogo. Mbona sielewi nyewe watu? Sam aliuliza. Hebu kamata funguo, washa ndinga kaka. Benson aliongea akiwa anamrudishia funguo Sam.
Sam alidaka funguo kisha akazunguka upande wa pili kwenda kufungua mlango na kuiwasha gari, huku Benson akifungua mlango na kumweka mwanae kwenye kiti huku akiwa anatupia yale mabegi kwenye siti za nyuma, na wakati huo Kera alikuwa anaingia mlango wa pili. Wakati wao wanahangaika kuingia ndani ya gari, mama yao alikuwa amesimama mlangoni akiwa anasubiri watoke na gari ndipo afunge geti na yeye aanze kuwafuata nyuma. Mara mlango wa nyumba kubwa ulisikia ukiwa unafunguliwa kwa kasi kweli kweli na akatoka Mwajuma. Kwanza kila mmoja alijikuta akiwa anashangaa kwa maana hawakuwahi kumuona akiwa kwenye yale mavazi. Sio Benson ambaye ndiye dada yake wala Kelly sambamba na huyo Samu. Wote walibaki wakimshangaa kwa sababu alikuwa amenyuka sare za jeshi huku nyota zikiwa zimechafuka mabegani mwake. What? Benson alibaki akishangaa na macho ameyatoa kwa dadake ambaye alikuwa anakuja usawa gari yao ilipo. Hebu nipeni hiyo funguo tuondoke. Mwajuma alizungumza huku akiwa anamalizia kufunga mlango wa kuingilia ndani na kuanza kupiga hatua kwenda walikokuwepo wenzake. Ilimbidi tu Sam kushuka kwenye ile gari huku akimpisha Mwajuma akiingia ndani ya gari na kuishtua kwanza kwa mbwembwe kweli kweli. Sam alijikuta akizunguka upande wa pili na kuingia siti ya mbele. Kila mmoja amepanda tayari? Mwajuma aliuliza akiwa anatazama siti za nyuma. Ah, tuko sawa wote, Benson alijibu akiwa anakaa kwenye kiti na kufunga mlango wa gari. Hebu fungeni mikanda, Mwaju alitoa agizo. Unaambiwa kwa jinsi Mwajuma alivyokuwa akitoa amri, kila mtu alikuwa akitii tu bila kuuliza mara mbili mbili, kwa sababu alionekana kabisa kwamba amewekwa sura ya kazi kweli kweli. Kwa jinsi alivyokuwa anaonekana, huo uso wake tu anaonekana kabisa ni mtu wa kazi na alikuwa yuko kazini kweli kweli. Alikuwa na sura nzuri kweli kweli, lakini kwa jinsi alivyokuwa anaonekana siku hiyo alikuwa hataki mchezo na mtu. Watu walifunga mikanda na kuhakikisha mara mbili mbili tu, huko Benson akimfunga mwanae ule mkanda wa katikati na kumshikilia, maana hakujua kama dada yake alikuwa ni dereva mzuri, kwa sababu hakuwahi kabisa kumwona akiendesha gari wala pikipiki. Ile kugeuza tu hiyo gari humo ndani, kila mmoja alibaki akishika tu moyo wake, kwa sababu ilikuwa ni hatari kubwa. Yaani mwenye gari mwenyewe alijikuta tu akionea huruma gari yake na kuona kama vile inanyanyaswa vile, ama mtoto alikuwa anaishi na mama yake wa kambo. Lakini ile gari ikawekwa usawa tu wa kutokea getini na kubaki akimtazama mama yake ambaye alikuwa amesimama pembeni ya geti. Kwanza mwanamke akapandisha vioo vyote vya gari na kutulia kwa muda, kisha akavuta pumzi ndefu na kuishusha, kisha akaipa mafuta na gari ikachomoka kwa fujo ndani na kuiacha ile nyumba kwa vumbi la hatari sana. Nani aliamini kama walikuwa wametoka kwenye ile nyumba kwa jinsi ilivyokuwa imetolewa hiyo gari? Kwanza wote wakajikuta kwa barabara kubwa na hata walivyokuwa wameingia hawakujua kabisa yani. Walijikuta wanaanza kuona wanapishana na magari tu kuoni zikiwa ni nyingi. Hapo ndipo utakapojua ya kwamba kila mtu ana taaluma yake bwana. Kila mtu ana utaalamu wake. Wakina Samu walikuwa wanamsifia sana Benson kwamba ni noma kwenye kuendesha gari. Hasa leo hii alikuja kujionea mapya kabisa ambayo hakuwahi hata kuyaona wala kujifunza tu. Ndio kwanza alikuwa anayaona pale. Kwani walifika mbali basi? Walipotazama nyuma akamwona bi mkubwa wake anakuja na pikipiki, utasema naye alikuwa wametoka naye pamoja. Kwanza kila mmoja alikuwa anawaza tu ugumu wa kufunga lile geti lao na muda ambao mtu anautumia kuweza kulifunga, alafu mara hii tu ameshawasha pikipiki na kuwafikia tena kwa ule mwendo waliokuwa wametoka nao. Hapo Sam ndipo alipokuja kuchoka kabisa na kuona kama vile Benson alikuwa anampatia sifa za bure kabisa. Kumbe familia nzima ya kina Benson ni madereva wa hatari, lakini Benson yeye alikuwa ni dereva wa mwisho kabisa kwenye uendeshaji wa magari sambamba na pikipiki. Hiyo ilikuwa ni safari ya kuelekea nyumbani kwa Danka ambako ndiko kwenye ile nyumba ya siri. Watu wote waliamua kuhamisha makazi yao huko kwa sababu tu ya usalama wao, na walijua kabisa kwamba kitakachofuata ni kutafutana tu. Na watakao kuwa wanatafuta ni wanafamilia tu wa watu waliokuwa wakimuunga mkono rais ambaye alikuwa madarakani. Na ndio maana waliamua kukimbia kwenda mafichoni wakiwa wameweka ulinzi wa hatari kweli kweli. Bwana we. Basi ulikuwa ni usiku majira ya saa 7 hivi zilionekanika gari za ikulu zikiongozana kutaka kuingia ndani ya ikulu, huku walinzi wengi wakiwa wameizunguka. Alionekanika Danka akiwa anazungumza na walinzi wa mlangoni huku wakiwa wameshika silaha zao, na wakaonekana kumsikiliza kwa umakini mkubwa sana kwa yale maagizo ambayo alikuwa anawapa. Baada ya kumaliza kuzungumza na wale walinzi, Bwana Danka alitoka getini na kurudi kwenye gari. Kisha mageti yakafunguliwa ili kusudi ule msafara wa yale magari upate kuingia ndani. Ulikuwa ni usiku sana na hakuna hata mmoja ambaye alikuwa yuko macho ndani ya ikulu. Si huyo makamu wa rais ambaye alikuwa anasubiri asubuhi ifike ili atangaze kifo cha rais na yeye akabidhiwe madaraka ya muda ili uchaguzi mkuu uje kufanyika tena. Gari zilikwenda kupaki nyuma ya ikulu na watu wengi walikuwa wakishuka, huku wengi wao wakiwa na walinzi sambamba na wanajeshi wenye vyeo vikubwa tu.
Mwisho wa siku alionekanika rais kushuka huku akiwa na bandage yake kichwani akiongozana na mtoto wake wa kiume kijana Emmanuel na wapambe wake sambamba na walinzi wake pia. Walipitia mlango wa nyuma wa ikulu, huku nako walikutana na walinzi wa ndani wakiwa wanalinda na kumpokea rais wao ambaye walikuwa wakimsubiria kwa hamu sana, kwa sababu mpango mzima walikuwa wameshaelezwa. Rais alikwenda kwenye chumba maalum ambacho walikuwa wamemwandalia tu, kisha wakamweka humo na kuimarisha ulinzi kila kona. Watu walikuwa wametulia tu, kila mtu akawa anaendelea na mambo yake tu kama vile hakuna kitu kilichotokea. Na wale wakina Danka walionekanika kwenda kuingia kwenye kile chumba alichokuwa amefungiwa kina Leila. Kwanza walipoingia tu ndani, kila mtu alikuwa ni mwenye furaha, huwezi amini. Sara alionekanika kwenda kumkumbatia kaka yake, maana alianza sasa kugundua yale maneno ambayo alikuwa akielezwa na baba yake sambamba na kina Vai. Kila kitu kimekwenda sawa bin sawia. Alisikika Danka akizungumza huku akiwa amesimama mbele ya Vai na mwanadada Leila. Anaendeleaje? Lakini Leila akauliza. Anaendelea vizuri tu, na nadhani kwamba kesho kila kitu kitakwenda kuwa wazi tu. Kwa hiyo unataka kusema kwamba wote wamewafungia humu? Vai aliuliza kwa mshangao akiwatazama wale watu wote ambao walikuwa wamefungiwa kwenye kile chumba. Ndio, Leila alijibu. Ilikuwa lazima tu wafungiwe humo, maana kama wangeachiwa nje wasingeweza kukamilisha mpango huu. Danka alidakia huku akiwa anamtazama kaka yake na binti yake ambao walikuwa wamekaa kwenye kona ya kile chumba juu ya meza. Basi inabidi tuwe makini sana kwa kipindi hiki, Leila alijibu. Baba yuko salama? Sara aliuliza akimuuliza kaka yake. Ndio, anaendelea vizuri. Mama yuko wapi? Yuko chumbani kwake. Kwa nini sasa yupo huku na yeye yuko chumbani kwake? Hata sijui, ila mkuu wa majeshi alikuja kunichukua mikononi mwake na kuja kunifungia huko. Okay, basi kutakuwa na maana yao wanayojua wao. Unataka kusema kwamba mama kweli alitaka kumua baba? Siwezi kusema moja kwa moja, ila kwa jinsi inavyoonekana ndivyo inavyotafsiriwa. Atapewa adhabu nyingine tena kubwa kuliko ile ya mwanzo. Una mashaka na hilo ama unamwonea imani mamako? Hata sijui niko wapi na sijui hata nisimame upande gani mimi. Sara alibaki kujiuliza huku akiwa anakaa kwenye kiti tu na kaka yake anamtizama. Hebu tuliza akili yako tu na matukio yatakufanya tu uchague na kujua unatakiwa kwenda kusimama upande gani. Kisha naye Emmanuel alikaa chini. Vipi mke wangu na wanangu wako salama? Faridi alionekanika kumuuliza mdogo wake ambaye alikuwa anamalizia kukumbatiana na Vero. Kila mtu yuko salama na wote wako mafichoni. Kazi nzuri sana. Na inatakiwa sasa hivi kulimaliza hili na kuwaondoa watu wote ambao hawaendani na sisi. Sio haraka hivyo kaka. Sasa unataka kusema kwamba bado utaendelea kuwa nao? Itabidi iwe hivyo, lakini kwa sasa hivi tunakwenda kuwatoa wale wakubwa wakubwa tu ili kuwamaliza nguvu wadogo wadogo wanaobaki hapa. Bado sidhani kama eti tutafanikiwa ise. Kwa nini? Kwa sababu wanatumia pesa sana na wanashirikiana na watu kutoka nje ya nchi. Hilo lisikupe shida kaka. Yaani tushaanza kufunga kila kitu na hata hayo mawasiliano yao tu na misaada yao tu ambayo walikuwa wanaipata huko nje ya nchi. Hivi karibuni wataanza kujuta na kuwa kama sisi tu. Hupaswi kuwa na mashaka kwenye hilo, maana tayari tushaanza kurekebisha ile mikataba yao ambayo walikuwa wameingia na mataifa tajiri kwa ajili ya kutunyonya tu, na ndio mikataba ambayo ilikuwa inawapatia pesa nyingi na kuendelea kutengeneza matabaka yao tu walionacho na sio kwa nacho. Sasa sisi tunakwenda kuivunja mikataba yao, na nadhani kwamba hapo watakuwa wamekosa hizo pesa za msaada kutoka kwa vibaraka wao. Danka aliongea kujiamini sana. Napenda iwe hivyo aise. Kaka mtu alizungumza huku akiwa anasimama na kunyoosha mwili wake. Inshallah itakuwa hivyo tu. Danka alijibu huku akiwa anakaa alipokuwa amekaa kaka yake pale mwanzoni. Alionekanika Vai akiwa anaingia kwenye chumba ambacho alikuwa ameandaliwa Mheshimiwa Rais, na alipoingia tu walinzi wote walitakiwa kutoka nje kumpisha rais apate kuzungumza na mwanadada huyo ambaye alikuwa akisifika sana kwa urembo. Taratibu Vai alikwenda kufunga mlango kwa ndani, kisha akaanza kutoa nguo zake moja baada ya nyingine huku akiwa anamtizama rais kwa macho ya kimahaba na matamanio. Hakutaka hata kupoteza muda, ndani ya dakika chache tu alikuwa ameshavua nguo zake zote na kwenda kupanda kitandani kwa ajili ya kumpatia chakula cha usiku Mheshimiwa Rais aliyekuwa amejeruhiwa kichwani mwake na mke wake. Walianza sasa kuchezeana pale kitandani kwa ajili ya kutafuta hamasa na stata ya mchezo wa mzunguko wa kwanza, ili maana kila mmoja alionekanika kuitamani sana ile mechi. Ukizingatia kilikuwa ni chumba chenye utulivu mkubwa sana, basi walijikuta wakipata wasaa mzuri sana wa kufanya mambo yao bila mashaka ya kwamba mke wa rais atakuja kuwafumania. Walichezeana mpaka walipojikuta wote wako juu kihisia na kuanza sasa kuwekana ile mikao ya chakula tayari, njoo tule ama njoo ule.
Mwanaume hakutaka hata mambo yawe mengi, alichomoa mtaimbo wake ambao ulikuwa umesimama dede baada ya kumwona mchumba wake. Na sasa ndo ulikuwa wasawa kabisa wa kupewa zawadi yake. Zawadi yake bwana aliyokuwa anatakiwa kupewa ilikuwa ni tunda lile tu la katikati ya miguu ya mwanamke, na hilo ndilo lilikuwa limeshaandaliwa vyema kabisa na lilikuwa limechanuliwa tu kwa ajili ya kuliwa. Watu na wapenzi wao bwana. Pia unaweza kusema kwamba watu na michepuko yao. Sasa kama mkeo hataki kukupa tunda, unadhani kwamba utafanya nini wewe? Utafanya nini kwa mfano kama ni wewe? Hata kama ningelikuwa ni mimi bwana ise, ningekandamiza kizenji mpaka meli zote zizame kabisa baharini. Yaani nyewe wanawake mlioolewa sijui waga mnakwama wapi yani? Yaani wewe umeolewa alafu mmeo akikuuzi kidogo tu unakimbilia kumnyima unyumba. Aisendeni tu na hizo tabia zenu, maana wakati wewe unamnyima mmeo huo unyumba, kuna watu huko nje wanaenda kumpa mpaka ukiwanja. Sembuse unyumba. Ukisema cha nini wenzako huko nje wametulia tu kitegea tu mikono tu yote miwili wakisema kwamba watakipata lini? Shenzi kabisa. Asa rais alikuwa na muda mrefu hajamgusa mkewe, na huyo mkewe na yeye akawa anaguswa na mlinzi wake bwana Gideon. Basi ndio ikabidi basi rais na yeye ajiongeze tu kwa mtoto mrembo bibie Vai. Hapo sisi tunakwambia kwamba ni ngoma draw, yani bila bila. Hakuna aliyeliwa wala aliyedhulumiwa haki yake. Wewe unaziba huku ili uachie kule, mwenzako anaachia kule, anakuja kuziba huku. Rais aliendelea kumeng'enyiwa tu mtoto wa kike vile alivyokuwa anataka yeye, mpaka mwenyewe Vai akawa anakubali tu kwa ile shughuli, maana alikuwa anashughulikiwa hadi akiwa anajitazama kwenye kitumbua chake akawa anaona kama vile kimebadilika rangi na kuwa chekundu. Watu walikuwa wanakamia sana show za nje kuliko hata show za ndani bwana. Huko ndani wenyewe unakiga mazoea bwana, mazoea sana. Alafu huko nje uwaga hakunaga mazoea, maana kila siku mtu anajiona ni mpya tu na anakuja na ubunifu mpya kabisa wa kumchanganya mume wa mtu. Sasa jiloge tu umuoe na huyo tu mchepuko wako uone kama ataendelea tu kukupa hivyo vitu. Mzee, andika umeumia na utakuja kuviona vile vya mwanzoni. Na yeye atajifanya kama ameshakuzoea tayari. Halafu hapo mnataka kutuambia eti kwamba wanaume tuache michepuko? Mmelogwa nini nyie? Yaani mkitaka tuache michepuko na nyinyi mnapatia mambo na yaani majambo kwa mazoea tu. Jaribuni kila siku tu na nyie mnakuwa wapya tu basi ili tusiwachoke bana. Yaani mtu unakuta unadanganywa na nyege tu, oh sorry jamani. Unakuta mtu tu unapandwa tu na mdudu kichwani, lakini ukija kufikiria tu mkeo show anazokupa pale pale jamaa anasinya kabisa na kulala yani. Ala. Basi Mheshimiwa Rais aliendelea kujilia tu utamu wake tena, alikuwa akijilia tu mwenyewe mpaka muda mwingine akawa anataka tu kupariwa, maana alikuwa sio kuachiwa huko, maana unasema eti kwamba alikuwa amesusiwa tunda zima zima tu ashindwe mwenyewe. Yaani usiku huo ulikuwa ni usiku wenye utamu na maraha tu kwa wawili hao, na watu wake wa karibu na Mheshimiwa Rais walikuwa wanajua kabisa hayo mahusiano, na ndio maana hakutaka hata kwenda kuwasumbua, maana watu walikuwa wako faragha bana. Sasa njoo huku kwetu sasa bwana. Yaani watu waga hata waelewi yani. Na hata waheshimu faragha za watu tu wakiwa wako tu na wapenzi wao. Yaani wewe mtu unakwenda ghetto kwa rafiki yako ama shosti yako, unamkuta anakwenda nyumbani kwa shoga yake tu, alafu anafika mlangoni na kukuta tu pea za viatu ambavyo hajazoea kuviona mahala pale. Yaani viatu vya mwanaume na mwanamke. Yaani kama mtu wa kike unafika kwa shoga yako unakuta viatu vya kiume, na kama wewe ni msela ukifika mlangoni kwa mchezo wako unakuta pea za viatu vya mtu wa kike, halafu unagonga mlango hujibiwi tu, na kwa mbali kabisa unasikia ile miziki ya kubembeleza tu, yani wenyewe wanaita kwamba blues ama R&B. Halafu eti ulivyokuwa mkosa akili kabisa unaendelea kugonga tu na kusubiri mlangoni. Utakuwa yani kabisa majini kabisa kisirani, umetumwa tu kwenda kuharibu mechi za wenzako. Hujiongezi mtoto wa kiume ama mtoto wa kike tu, ya kwamba uondoke na utarudi baadaye mwenzako atakuwa ameshashughulikiwa tu na wewe ukatafute tu wa kwako kushughulikia huko, mjinga wewe. Acheni hizo jamani, wabongo wenzangu. Hebu tuwe tu tunaheshimu basi utamu na faragha za wenzetu. Hivi mnajua ule mzuka ukipotea tu kutafuta ni kazi sana. Basi kama mnajua hilo mwage mnaacha basi watu waendelee kukutana tu kwa alafu wakiwa wako faragha, wala msiweze kuwaingilia tu, maana ule mchezo bana waga uhitaji hata refa ule. Au unataka kwa refa mjinga nini wewe? Hata kwenye vitabu tu vya dini wanakuambia kabisa kwamba ukibisha hodi usipojibiwa ondoka. Usiingie, rudi baadaye bwana, utafunguliwa tu, na hata kama ukikuta mlango uko wazi kama hujajibiwa kwamba usiingie tu sepa zako bwana.
Leo nimeamua kuwatolea uvivu kabisa, ama kama sio povu basi mtakwenda kufulia tu nguo zenu huko. Tuacheni jamani, tuburudike faraga tu na wenza wetu tu, kwa hata serikali huko ishasema kabisa kama huna cheti cha ndoa msiende kuharibu faraga za watu huko kwa kisingizio tu kwamba kwenda kufumania. Unakuta mtu anakugongea hivyo huko na mchumba wako tu, alafu ukitoka hizo habari anazokwenda kukupa eti unaweza ukatamani hata kumnyonyoa nyonyoa tu kwa pani yani. Eti shosti, ile dela lako lile ulinuaga shilingi ngapi vile? Oya mwana e. Eti ile movie ya jana ile usiku ulisema kwamba inaitwaje vile, nataka nikadownload mara moja hapa. Au mwingine utasikia oya, oya mwamba e. Hivi zile kondomu mlizopigaga yule manzi wa jana zile hazikubaki. Sasa kama sio katuma wewe kafanyaje sasa jamani eh? Halafu hapo huyo mchuchu uliye naye huko ndani sio ambaye ulikuwa naye jana. Halafu huyo wa jana mwenyewe anayemzungumzia ulimla kwa hamu tu ya kuchukua tu mazoezi kwa ajili ya mechi ya leo. Afu bwege anakuja kulopoka tu hadi mchuchu mwenyewe unayempenda anasikia humo ndani. Aisee, hao ndo wabongo bwana. Ambao wako Afrika kwa bahati mbaya tu, ila walitakiwa tu kuwa Ulaya kule. Sijui kama wewe unaambiwa ushubwado ungefanya nini huko ndani kwa mfano yani. Yaani mimi ningemchukua tu mwana na ingia naye ndani kumaliza naye kabisa baada ya mchuchu kuweza kukasirika na kuondoka. Rais bwana alipiga mechi moja ambayo hakuwahi kabisa kuipiga kwa huyo mwanadada Vai. Maana ilikuwa ni mechi kweli kweli ya ndugu zangu. Yaani mpaka mtoto wa watu akawa na hema juu juu tu kama vile anataka kukata roho tu, kumbe eti ni raha zilizokuwa zimemzidi mwanawane. Walikuja kupata usingizi saa 11 alfajiri. Sasa sijui walikuwa wanalala ili iweje yani. Na huko nje watu walikuwa wameshaanza kabisa kusikika kabisa wakiwa wanapita pita tu na kuandaa maandalizi ya kikao ambacho kinakwenda kutangaza kifo cha rais bila kujua kwamba rais mwenyewe anatakiwa kutangazwa kafa yumo humo ndani ikulu na amejilia tunda usiku kucha. Pumbavu kabisa. Tukutane katika sehemu ya 10 ni ya mwisho msimu wa kwanza kujua nini kiliendelea. Unamtangaza mtu kafa, kumbe mtu yuko humo ndani. Akijitokeza utafanyaje sasa? Tutajua katika sehemu ya 10 kumalizia msimu wa kwanza wa simulizi Safari ya Fukara kwenda Ikulu kwa rais. Ashakuwa rais anakula matunda ndani ya ikulu, mshenzi na yeye. Tukutane katika sehemu ya 10.